Na kwenye riadha, bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala alishinda mbio za mita 100 katika muda bora duniani mwaka huu wa sekunde 9.82 katika mkondo wa pili wa mashindano ya riadha ya wikendi yaliyofanyika kilele chake hivi leo katika uwanja wa Kitaifa wa Nyayo.
Mwanariadha anayeshikilia rekodi ya Afrika katika mbio za mita 100, Ferdinand Omanyala, alishinda mbio za mita 100 kwa kuweka muda bora duniani mwaka huu wa sekunde 9.82. Mwanariadha huyo aliweka muda bora mwaka huu wa sekunde 9.86 kwenye mbio za mchujo jana na kupunguza muda huo leo. Samuel Imeta alimaliza wa pili kwa muda wa sekunde 9.84. Wakati huo huo, Emmanuel Korir alitumia muda wa dakika 32 sekunde 19.44 kuibuka mshindi katika mbio za mita 10,000. Maxon Kipngetich na Jackson Kipleting walichukua nafasi za pili na tatu mtawalia.
This time round nataka ning'ang'ane kwanza niingie team, then kuingia team niende sasa kule Budapest, niende ning'ang'anie medal yetu.
Rebecca Mwangi alishinda mbio za mita 5,000 hasa baada ya kushinda mbio za mita 10,000 jana. Bingwa wa Afrika wa shindano la kutembea kilomita 20 Samuel Gathimba alishinda shindano la kutembea kilomita 20. Dominic Dingiti na Stephen Dangili wakafuatana katika nafasi za pili na tatu.
Since last month, ndo nimemaliza tu form 4. I've been practicing with Ferdinand Omanyala. Is my like teammate.
Katika fainali za mbio za mita 110 za kuruka viunzi kwa wanaume, Westman Were aliibuka mshindi hasa baada ya kushinda mbio za mita 200 kwa wanaume, ilhali Maximilian Mali akashinda mbio za wanawake za 100.